Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Kupitia peji ya Instagram na Twitter ya kwake Mbwana Ali Samatta ameandika, mashabiki wa soka Tanzania, nafahamu kuwa mnanipenda kijana wenu na mnapenda nifanye vizuri katika timu yangu mpya, lakini nawaomba mwache kutoa maneno ya kashfa au yenye mlengo mbaya katika akaunti za timu au wachezaji binafsi, sifurahishwi. Mashabiki wa soka Tanzania, nafahamu kuwa mnanipenda kijana wenu na mnapenda nifanye vizuri katika timu yangu mpya, lakini nawaomba muache kutoa maneno ya kashfa au yenye mlengo mbaya katika akaunti za timu au wachezaji binafsi, sifurahishwi. Hayo ndo maneno ambayo yeye ameyaongea. Ameyasema kwa sababu gani? Basi kumekuwa na wimbi kubwa kabisa la mashabiki wengi wa soka hususan Tanzania wanaokwenda moja kwa moja kupitia peji ya Aston Villa, lakini pia kupitia akaunti za kina wachezaji wa kina Grealish na kuweza kusema maneno mazito kule ambayo kiukweli Mbwana Ali Samatta sio kwamba hayaoni, anayaona, lakini ameamua kuyatolea uvivu na kuwatolea uvivu wa Tanzania na mashabiki wote wa Samatta, wale ambao wanakuwa na lengo baya na kwenda kusema yale maneno huko katika peji za watu wa Aston Villa. Imefikia hatua hadi inafikia hatua sasa mashabiki wanaanza kujibizana wa Aston Villa na hawa wa Tanzania na kuwaita maplastic fans. So kupitia page yake tena Haji Manara huyu yeye kaandika na kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania, nawasihi sana kama mnampenda Samatta na kumtakia kheri katika maisha yake katika timu yake ya Aston Villa, tuache kutukana na kuongea maneno ya hovyo kwa wachezaji wenzie na klabu yake kwa ujumla. Msidhani kufanya hivyo ndio kumpenda Champion Boy, ni kumweka katika pressure ambayo hastahiki kwa sasa. Mnamkosea sana, na sasa tuanze kukemea huu upuuzi tunaoupeleka kule. Grealish hawezi kumnyima pasi Samatta kusudi kwa sababu yoyote ile. Level ya professional player hawafanyi ujinga ujinga kama huo, na kuendelea kumtukana nyota huyo wa Villa na captain wao ni kumweka mwenzetu katika hali ngumu klabuni. Kiukweli tunafanya ushamba mkubwa na inaonyesha ulimbukeni wetu wa Bongo. Kiufupi, social media hatuitendei haki wa Tanzania wengi, na hizi abuse kwa wazungu msidhani wanachukulia tunavyochukulia sie mnaotutukana kila siku. Wote tushiriki kumsaidia mchezaji wetu bila kumtengenezea mazingira magumu katika kazi yake inayoitangaza nchi ya Tanzania, kutokana pia na rekodi zote ambazo yeye ameziweka Tanzania. So hayo ni moja kati ya maneno ya mashabiki ambayo wao wameweza kusema kuhusiana na hicho. Hata pia katika page ya Millard Ayo naye amesema kitu. Wote wamezungumza na kuonekana kukerwa na hilo janga ambalo Watanzania wameamua kuliweka kule. So kutokana na Mbwana Ali Samatta kuweza kuweka hivyo, tuweni makini na account za watu. Nini ambacho wewe unacho cha kuzungumza kuhusu haya ambayo yameweza kutokea basi hadi imefikia hatua Mbwana Samatta mwenyewe ameamua kulizungumza na kuliweka hadharani, kuonekana na kushtushwa lakini na kukerwa na tabia yetu sisi wa Tanzania. Ni tabia yetu ya ushamba ambao tumeamua kuuendekeza na kuupeleka huko. Asante na karibu. Usisahau kusubscribe in case huja subscribe, lakini kama usha subscribe basi umeendelea kutisha sana. Tuendelee kuwepo pamoja ili uendelee kupata zile updates zote ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme tu asante sana na karibu sana, na nashukuru kwa kuendelea kuwa nasi.